Nyumba ya Muislamu inakosa asali? Nyumba ya Muislamu inatakiwa ikae na asali. Asali ina kazi nyingi. Hivi mnajua kuwa asali ina kazi nyingi? Inaonekana hamnielewi. Asali ina kazi nyingi. Hamjanielewa, asali ina kazi nyingi. Chumbani kwako hakuna asali, una roho vipi na mkeo? Chumbani kwako huna asali, una roho vipi na mkeo? Au ndo mnakimbizana tukaa pikipiki bovu? Brrr, ushapanda, ukifika likipaka sasa basi safari imeishia hapa, tutaonana mwakani. Unaanza kuimba iki Mungu akipenda tutaonana tena jamani. Hebu tumia asali vizuri nyumbani. Asali na tende ni vitu havipaswi kuachwa nyumbani. Hapa wazee wenzangu, ngoja nitoe darasa kidogo na kaa vizuri. Wale wazee wenzangu wale wenye magari magumu magumu, Jeifongo au 60, magari ya zamani tunawasha kwa hendeli, mnisikilize vizuri. Na hapa kidogo naingia kwenye kompyuta, maana maktaba ndefu nyingine ziko kwenye simu hapa. Unaona tende na asali. Nisikilize vizuri Muislamu wewe leo, unisikilize kwa maana nyumbani kwako unapaswa kuwa na tende na asali, na ikiwezekana na maziwa ya mbuzi. Ukikosa basi ya ng'ombe, lakini ya mbuzi bora zaidi. Yaani namba moja kwa ubora maziwa ya mbuzi, namba mbili kwa ubora maziwa ya ngamia, namba tatu kwa ubora maziwa ya ng'ombe. Mnisikilize vizuri wazee wenzangu, wale wenye magari ya kupushpushi wale, shanielewa bwana? Kama mjanielewa shauri yenu. Na siku hizi hata vijana wagonjwa mnapiga masturbation sana. Kokwa saba, kokwa Kokwa za tende zile saba, menya, toa maganda, bakiza ile kokwa yenyewe tu, sawa? Glasi moja ya maziwa hayo niliyoyataja, ya ng'ombe, ya mbuzi ama ya ngamia, fresh. Tumeelewana vizuri? Una blendi au unachofanya, ima ublendi moja kwa moja au yaloweke zile tende uziache mpaka asubuhi, yote sawa tu. Ukishamaliza blendi, saga, yani nimeeleweka vizuri? Wakati unasaga pembeni uwe na vitu vitatu. Uwe na vitu vingapi? Kijiko kidogo cha mdalasini unga, kijiko kidogo cha iliki unga, na kijiko kidogo cha alkisusi unga. Nimeeleweka sasa? Unachanganya kwenye yale maziwa, unapiga glasi asubuhi, glasi jioni, glasi asubuhi, glasi jioni. Kila siku unatengeneza glasi moja asubuhi, unakunywa kwa kokwa zako saba, unatengeneza hivyo, na jioni tena hivyo hivyo. Unafanya asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, siku 14. Siku ngapi? Siku ngapi? Yani hapo umetumia lita 7 za maziwa. Umetumia lita ngapi? Yani unakuwa kama Farudume, ile timu ya mpira Dar es Salaam kule Kinondoni. Si mmenielewa? Mmenielewa? Kama Farudume, timu ya mpira kule Kinondoni kule Magomeni, unakuwa na pawa ya ajabu. Usiende kunywa mikuyati na kuumiza. Kuna watu wameng'ang'ania kunywa mikuyati, wengine wanakunywa vumbi la Kongo. Itakupiga presha ikuondoe duniani. Tumia hii njia bora ya kutibu tatizo, yaani hii njia nilokupa ya uhakika ya kutibu: tende, maziwa, asali, alkisusi, sio habati sauda, alkisusi, iliki pamoja na mdalasini. Nimeeleweka vizuri? Hivi vitu vinakupa nguvu sana ya kupata pawa ya tendo. Inakwenda kumaliza tatizo, sio inakwenda kukusaidia wakati ule umalize ya kwako. Inakwenda kukumalizia tatizo kabisa. Na unaweza kutumia baina ya siku 14, 28, au unaweza kutumia siku 45, kadiri tatizo lako lilivyo na umri ulionao. Utakunywa muda mrefu kadiri ya tatizo ulilonalo na umri ulionao. Ukifanikiwa kupata dawa hizi Wewe umejitibu tatizo la nguvu za kiume, utasahau kabisa tatizo hilo.